Inspekta mkuu mteule Joseph Boinnet ameiambia kamati ya bunge kwamba ananuia kushirikiana vyema na mamlaka ya usimamizi wa idara ya polisi IPOA ili kukabiliana na visa vya ufisadi katika idara ya polisi. Akihojiwa kwenye kikao kilichoshirikisha kamati mbili, ile ya seneti pamoja na bunge la taifa, Boinnet amejitetea dhidi ya madai kwamba yeye ni mtu mpole na mtulivu asiyeweza kukabiliana na ukiukaji wa sheria nchini. Fatma Pole anaarifu zaidi.
Leo umekuwa wakati wa afisa wa ujasusi Joseph Boinnet ambaye ameteuliwa majuzi na Rais Kenyatta kuwa inspekta mkuu kuchujwa na wabunge. Aidha, Boinnet amefika mbele ya kikao kilichojumuisha wanachama wa kamati mbili, bunge la taifa na seneti.
I have the necessary training, both academic and professional, as well as the experience that I've gained spanning over 30 years.
Boinnet ameonyesha ukakamavu kujibu maswali yaliyoratibiwa na wenyekiti wa kamati hizo, Seneta Yusuf Haji akiongoza kamati ya seneti, naye Asman Kamama akiongoza kamati ya bunge la taifa.
I'm known in the village, although they do not say in my presence, as Kaburu. It is because I do not tolerate nonsense from anybody.
Swala la sekta ya polisi kuongoza katika ufisadi nchini liliibuka, huku Boinnet akiahidi kuwa na mpango thabiti wa kuikabili. Aidha, Boinnet amesema kuwa atashirikiana na mamlaka ya IPOA kukabili ufisadi na vile vile kuimarisha idara nzima ya polisi.
I intend to use, if confirmed by this honorable committee, to that office of the Inspector General. I intend to confront those entrenched cultures of impunity, of abuse of human rights, of corruption, head on. And I'm ready for whatever consequences.
Iwapo Boinnet ataidhinishwa na kamati hizo, atakuwa inspekta mkuu wa pili baada ya David Kimaiyo kustaafu mwaka jana. Kimaiyo kwa sasa ni mwenyekiti wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA. Fatma Pole, KTN Leo Mtandaoni.